Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ya 78, Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Mwandishi ikiwa ni Zuberi R. Mavugo, msimuliaji mimi si mwingine niite Mr. Director Owen. Lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo wamechukua jukumu la kuweza kuandaa simulizi na kisha kuileta kwako. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 77 ni pale mama sikujua alipokuwa na majukumu ya kuweza kumweleza mwanaye, je, mwanamke anaweza kubadili tabia ya mwanaume? Mama alikuwa ameanza kumwelezea na akasema atatumia mfano wa Maduhu, kijana mmoja aliyewahi kuishi nyumbani hapa. Na hapa ndipo inapoendelea sehemu ya 78, mama akianza kumwelezea mwanaye. Akamtazama tena mwanaye kwa jicho la umakini, kisha akainamisha kichwa chake chini. Huyo Maduhu aliweza kunidhihirishia kuwa mabadiliko ni kitu ambacho hata hakichukui miaka mingi, bali sekunde moja mtu anayohitaji kubadilika yeyote, basi hapo hapo atabadilika. Nilikuwa namchukia kuliko binadamu yeyote yule katika hii dunia. Nilifanya visa aondoke kwangu, lakini baba yako alikuwa upande wake. Sikujua nini sasa kilichompelekea mume wangu kuwa upande wa kijana asiyemjua. Ni hapo nilipoamua kufungasha mabegi yangu hata kuondoka. Ndipo baba yako aliponieleza kauli zilizoibadili chuki na kuwa upendo wa dhati. Mama alikohoa kidogo kisha akanywa maji ya kunywa na kuendelea. Tabia yangu mbaya dhidi yake ilibadilika na kuwa nzuri. Hapo baada ya muda tukawa karibu sana. Nilijikuta hata siri zangu simfichi kutokana na akili aliyokuwa nayo. Na huo ndo mfano halisi niliotarajia kukupa. Ikiwa mimi nilimchukia kijana yule kwa namna ya kutohitaji hata nimuone, lakini mwisho wa siku chuki zile zilibadilika na kuwa upendo. Bila shaka mwanangu, tabia ya mwanaume haimshindi mwanamke. Ninayo mifano mingi sana kutoka kwa baba yako, lakini mfano wa Maduhu ni bora kuliko yote. Kwa hiyo mama, huyo Maduhu aliingiaje ndani ya familia yetu na kuanza kuishi? Ni hadithi ndefu ambayo nikielezea lazima chozi linianguke. Ukipata muda mtafute baba yako, nafikiri atakuelezea moja hadi mwisho. Wala unijue hicho cha muhimu alichomtendea baba yangu hadi asimtoke kinywani mwake kila leo. Usijali, kila kilichopo chini ya jua lazima utakijua kama ukihitaji. Shukrani mama kwa maelezo yako. Wacha nikaendelee na kazi tuliopewa shuleni. Usiku usije ukanipata nikiwa hapa. Sikujua akatoka akiwa na furaha tele. Ikiwa mama yake aliweza jambo gumu, basi yeye ashindwe kulifanya. Lazima nitambadilisha tabia yake. Atakuwa mstaarabu aendane na sura yake. Atakuwa mpole mwenye tabia ya asili yake. Mungu, naomba uniongoze, maana bila wewe hakuna nitakachofanikiwa. Nimedhamiria kuongozana naye, iwe katika giza ama katika taa. Nitamkokota iwe katika mlima ama katika mabonde. Upendo wangu kwake haupo kwa ajili ya kuyakosoa mapungufu yake, bali kumbadilisha awe binadamu na sio mtu mla watu muogopwa kama zimu.
Sikujua aliyasema hayo akiwa juu ya kitanda chake, mikono yake ikishikilia shuka lake la kutandika kwa namna ya kulikaza hadi hapo ilipoanza kujitandua. Twende upande wa Masumbuko. Masumbuko akiwa mitaani pamoja na rafiki zake usiku ule, mara simu yake ya mkononi iliita. Kutazama jina limeandikwa Mr. Eric, akaipokea. Upo wapi? Njoo muda huu kuna dili. Sauti ya Mr. Eric ilisikika ikiyasema hayo. Masumbuko hakuwa na haja ya kulikataa dili hata kidogo. Akawaaga rafiki zake na kuianza safari ya kuelekea kwa Mr. Eric. Hata alipofika huko akamkuta Mr. Eric akiwa pamoja na Maulidi. Wakamketisha chini kisha maongezi yakaanza. Huyo mzee Mashaka mpuuzi sana. Anataka kuniokota. Kivipi? Yaani baada ya mimi kumchezea dili sasa na yeye ameamua kunichezea. Amemkamata mwanangu wa kiume na kumkamata mke wangu. Akanishurutisha kuzidisha pesa zake. Tofauti na hapo ameahidi kumuua mwana. Bosi, una maelezo mengi hadi unakera yani. Sihitaji kujua chochote kuhusu maisha yako. Mimi ninachohitaji kujua ni wewe unanilipaje ili nifanye kazi hiyo. Aha. Yaani kifupi sihitaji familia yangu izurike. Namhitaji mwanangu na mtoto wangu na kumuua huyo mtu kwa jina la Mashaka kwa mikono yangu, sawa? Umeeleweka. Kwa kuwa swala linahusisha na kuondoa uhai wa mtu, basi panda dau la maana mimi nikufanyie kazi. Dau tena? Lakini wewe si unaniletea tu huyo mshenzi alafu namuua kwa mikono yangu. Nikikuletea bila shaka nitakuwa nimehusika katika mauaji. Pandisha dau kama uhitaji basi. Mazungumzo yao yakaendelea, huyo akisema hivi, yule akisema vile. Walivutana sana. Baada ya muda walifikia mwafaka na kile walichokuwa wakizungumza. Hata baada ya Masumbuko kurejea nyumbani kwake, alianza kupanga ni vipi angeweza kuhakikisha anamkamata mtu kwa jina la Mashaka, kisha awakomboe mateka ambao wanamhusu Maulidi, na baada ya hapo ampeleke Mashaka mikononi mwa Maulidi ili auawe. Lazima nimteke Mashaka kisha awe kama silaha ya kuwakomboa hao wapuuzi. Baada ya hapo nimpeleke akafe, alijisemea. Lakini huyo Mashaka si ndio baba mpenzi wangu? Ni vipi nimuue baba mkwe ili hali mwanaye anampenda? Alijiuliza, lakini majibu yalikuja. Kuachilia mbali mapenzi, vile vile na maisha yangu binafsi ambayo iwe isiwe lazima niyatendee haki, nifanye kazi mambo mengine baadaye. Baada ya kusema hayo, aliwapigia simu wahuni wenzie na kuwaita kwake muda ule. Walipokuja aliwashirikisha na mikakati yote inayohusiana na jambo lile ambalo alihitaji kulifanya kwa pamoja nao, walikubaliana. Siku iliyofuata Masumbuko aliuvaa muonekano wa kazi usoni. Jioni ya siku hiyo alijichukua moja kwa moja hadi maeneo lilipo kampuni la Mashaka. Alipofika alitafuta gari la Mashaka na kujiweka humo. Alikaa humo hadi hapo Mashaka alipoingia, hakumchelewesha, tayari alimweka chini ya ulinzi. Kijana, kwa taarifa yako, huwa unaniotea tu, na bahati ni kuwa mimi nina familia kwa sasa, huku kampuni na miradi yangu vikinisubiri. Ndio maana sihitaji kujiumiza, ila hata mimi ni mpuuzi kuliko uzaniavyo. Kwa hiyo usifikiri nakiogopa sana hicho kisu ulichoniwekea shingoni, Mashaka alisema wakati akiendesha gari kwa kufuata maelekezo aliyokuwa akipewa na Masumbuko. Mara moja elekea kuliko wanawake na watoto wa Maulidi kabla sijalikata hilo shingo lako. Sawa, ila unachokifanya kitakuja kugharimu siku moja. Mashaka alielekea hadi kule alipowaficha wanafamilia wa Maulid. Kisu kikiwa shingoni pake, ilibidi awaamuru walinzi wake wawafungue wanafamilia wa Maulid, kisha akawapakia ndani ya gari na kutokomea pamoja nao. Masumbuko alimwamuru Mashaka aendeshe gari hadi nyumbani kwa Maulidi. Alitii, na hata alipofika aliwatoa na familia wake na kumjulisha Maulidi. Hapo maelekezo mengine yakafuata, akayatii na Mwamuru Mashaka aendeshe gari hadi sehemu aliyohitaji. Yalikuwa ni maeneo tulivu ambayo hayapitwi sana na watu. Huko ndiko alikokuwa Maulidi pamoja na Mr. Eric, huku walinzi wao wakiwa pembeni. Baada ya kumfikisha pale, kilichofuata ni majigambo mengi sana kutoka kwa Maulidi. Na nakutoa uhai wako ili uende ukawasimulie ndugu zako wa mizimu kisa hiki cha kusisimua kilivyosababisha umauti yako. Sikia, nina mke na mtoto, angalia hilo pia, na sivyo uangalie maslahi yako binafsi. Utaniua mimi, hakuna tatizo, ila mimi ndo nategemewa. Niache niishi, tuyasahau yaliyopita. We bwana, yako machache unadhani ndo unaweza badili msimamo wangu? Wacha nikuonyeshe mauti uyahisi ladha yake. Kwa heri, tutakutana kuzimu, maana nilikupa nafasi ya kuishi ukaikataa. Maulidi akashikilia panga na kulijaribia kwenye shingo ya Mashaka, kisha akajiweka sawa kwa ajili ya kutekeleza mauaji aliyoyadhamiria. Haya, huyo ndo Masumbuko. Kashakuwa kwenye mapenzi na Sikujua, na Mashaka ni baba wa Sikujua, lakini anachoangalia ni kazi. Kashamtoa kafara baba wa mpenzi wake. Je, vipi jambo hili litaweza kujenga amani ndani ya moyo wake au atakuwa mtu wa kujilaumu miaka yote? Itakuwaje atakapomwona mpenzi wake akilia kwa uchungu kisa kampoteza baba yake? Atajisikiaje Masumbuko? Sijui. Zaidi sana tuna sehemu ya 79 kuweza kujua ilikuwaje, Mashaka alipoteza maisha au la. Ndani ya sehemu 79 tutapata majibu. Lakini kwa shilingi 100 tu. Hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712505163. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.